Vita na malalamiko ya wakaaji wa Walikale yazidi kuripotiwa kutokana na mapambano makali ambayo yanayozidi kati ya vikosi vya wazalendo wanaoshirikiana na vikosi vya serikali vya FARDC wanaopigana dhidi ya waasi wa M23. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa pande mbalimbali za DRC ambako mapigano makali yanazidi kuripotiwa siku baada ya siku. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa huko Walikale ambako mapigano makali yameweza kuripotiwa asubuhi ya leo, na bila shaka tutahamia ndani ya mji wa Goma ambako mwanamama ambaye alikuwa anatumika kwenye UNICEF ameweza kuuawa kutokana na mashambulizi ya droni ambayo iliweza kufanyika huko Goma. Hizo ni habari ambazo tunakusogezea magharibi ya leo kwa uchangamufu mkubwa. Acha basi tuelekee huko Walikale ambako leo hii tariki 11 Machi katika eneo la Makumbi, groupement ya Lubarike katika wilaya ya Walikale mkoani Kivu Kaskazini, mapigano makali yameweza kuripotiwa, na mapigano hayo yaliweza kusababisha mvurugo mkubwa na baadhi ya wakaaji waliweza kuyahama makazi yao. Kwa vyanzo na kwa mujibu wa habari ambazo tuliendelea kupata ni kwamba usalama unaendelea kuwa mdogo kutokana na mapigano hayo kati ya vikosi vya M23 wanaojiita pia Alliance Fleuve Congo ambao walilamkia asubuhi na mapema kwenye eneo na ngome za FARDC ili kuweza kuwashambulia, na jambo hilo ambazo waliweza kufanya liliweza kufanya vita na mvurugo uweze kuwa mkubwa sana, na vita hiyo iliweza kusababisha kuweza kufungwa kwa barabara ambazo zinaunganisha eneo la Muganzi na Kashabere, jambo ambalo linahatarisha kabisa hali ya uchumi na hali ya usalama kwa wapitaji wote ambao wanatumia njia hiyo. Hadi kufikia mapema ya mchana ya siku ya leo, hali ya vita ilizidi kuendelea kuripotiwa na milio ya risasi na mabomu zilikuwa tuzikisikika, ni vile wakaaji wa nyingine hiyo waliweza kutujulisha. Mpenzi mtazamaji, hali iko nguvu sana huko ndani ya Kashabere ambako usafiri kweli kweli umeweza kufungwa. Tuhamie basi huko Goma ambako imeweza kuripotiwa asubuhi na mapema ya siku ya leo kuwa waliweza kushambulia nyumba ambayo mwanamama wa UNICEF alikuwa akitumia ili kuweza kuishi. Nyumba hilo iliweza kuripotiwa asubuhi na mapema kuweza kuharibiwa na droni, na hiyo iliweza kusababisha mwanamama huyo kuweza kupoteza maisha pamoja na wengine wakaaji wawili ambao walikuwa wanaishi ndani ya nyumba hiyo. Lakini jambo hilo linaendelea kushukiwa kuwa kifo cha mwanamama huyo hakitokani na ushambulizi huo wa madroni ya kutoka eneo la Kongo, kwa kuwa eneo hilo linazidi kuzingirwa na waasi wa M23, na hivyo mabomu na droni zozote za kutoka upande wote wa serikali ya Kongo hawezi kushambulia eneo hilo. Sasa swali ni hili: je, mashambulizi hayo yanafanyika kutoka upande wa wapi? Kwa kuwa kufikia sasa hivi watu wengi wanazidi kusema kuwa shambulio hilo linatoka kwa waasi wa M23 na wengine wanasema kuwa shambulio hilo linatoka kwa vikosi vya FARDC. Sasa swali lingine linakuja, ni kwa nini jambo hilo limeweza kutukia? Jambo hilo limeweza kutukia kwa kuwa FARDC inazidi kuzingishia kuwa ni waasi wa M23 ndio walifanya tukio hilo, na waasi wa M23 wanazingishia kuwa ni wa FARDC ndio waliofanya tukio hilo. Hilo inazidi kufanya watu wazidi kuchanganyikiwa, lakini kwa kuwa uchunguzi unazidi kufanywa, mpenzi mtazamaji, tutakuletea habari zenye kuwa na uhakika na ambazo zimeweza kuchunguzwa, na hivyo endelea kuwa nasi ili kupata habari zaidi kutoka huko Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ambako mapigano na hali inazidi kuwa mbaya. Mpenzi mtazamaji, acha tuhamie upande mwingine. Huo ni huko Beni ambako kuliweza kuripotiwa moto mkali uliweza kujitokeza kwenye uwanja wa ndege wa Mavivi. Kwa mujibu wa taarifa za awali, moto huo ulianza majira ya kabla mchana kwenye jiko la mgahawa ulioko karibu na majengo ya uwanja huo wa ndege. Kisha moto huo ukaenea haraka na kuteketeza ukumbi wa kusubiri wasafiri pamoja na ofisi za Regie des Voies Aériennes ambazo zilikuwa zimejengwa kwa mbao.
Baada ya taarifa ya tukio hilo, kikosi cha zimamoto cha MONUSCO kiliweza kutumwa mara moja ili kusaidia kudhibiti moto huo na kuweza kuuzima. Kwa mujibu wa mkuu wa ofisa ya MONUSCO wa muji ya Beni, Abdurrahman Ganda, juhuda za pamoja zimefanywa ili kulinda ndege pamoja na maghala ya mafuta ya uwanja wa ndege. Hakuna vifo vilivyoripotiwa, ingawa uharibifu wa mali na nyaraka mbalimbali ziliweza kufanywa. Licha ya tukio hilo, shughuli za usafiri wa anga katika uwanja huo wa ndege wa Mavivi zinaendelea kama kawaida, huku juhudi za kuzima moto zikifanywa. Hizo zilikuwa ni habari zetu za siku ya leo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Acha basi tukutanani wakati mwingine ili kukuletea habari ambazo zimehakikishwa na habari ambazo ziko na vyanzo kamili. Hii ni Kwetu News 24 ambayo inazidi kukuletea habari kwa wakati unaofaa. Tukutanane wakati mwingine.